Tunapoianza asubuhi ya leo katika siku njema hii ya baraka ambayo Mungu ametupa, tembea na hili neno la Zaburi ya 126, na maandiko yanasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Katika wiki hii kuna vitu Mungu atavifanya kwenye maisha yako na utakuwa kama unaota ndoto. Ile kazi ambayo umeitafuta kwa muda mrefu, ile tenda ambayo umeifuatilia kwa muda mrefu, Mungu ataifanya katika siku hii ya leo, na wewe utakuwa kama unaota ndoto, lakini ndiyo Mungu atakuwa anafanya. Na ule mstari wa pili anasema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Siku hii ya leo Mungu atakujaza kinywa chako kicheko, ataondoa kilio, ataondoa msiba, ataondoa kila aibu na anakujaza kicheko. Na ndipo mataifa watakaposema, wale wale waliosema kwamba ameshindwa, amekosa ile kazi, amekosa ile tenda, hao hao ndipo watakaposema Bwana amekutendea mambo makuu. Na mimi nakuombea katika hii siku ya leo, Bwana akutendee mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ule mstari wa tatu anasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea. Mungu anaenda kukufurahisha. Mungu anaenda kukutendea mambo makuu yatakayoondoa kilio na yatakayoondoa aibu. Hayo mambo Mungu anayoenda kuyatenda yataleta kicheko. Utakuwa kama unaota ndoto, lakini ndiyo Mungu amefanya. Na maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na Mungu hahitaji miaka elfu ili kukufanyia muujiza au kubadilisha maisha yako au kuondoa machozi kwenye maisha yako. Anahitaji siku moja tu, na hiyo siku ni siku hii ya leo. Na hii siku ndiyo siku Mungu aliyoifanya, na wewe utaifurahia na kuishangilia, kwa sababu anaenda kukutendea mambo makuu kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye mahusiano na kwenye kila eneo la maisha yako. Anaenda kukutendea mambo makuu, na wewe utakuwa kama unaota ndoto, lakini ndiyo Mungu amefanya. Ule mstari wa tano anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Na huwa wanasema every successful person has a painful story. Kila kukicha, kila inapoingia siku mpya, usiache tena kupanda mbegu, usiache kubeba mbegu zako na kupanda tena, usiache kwenda kupambana tena. Siku hazifanani, na ndio maana asubuhi ya leo ninakuombea ya kwamba pamoja na kwamba unaenda kupanda kwa machozi, Mungu akusaidie uvune kwa kelele za shangwe, uvune kwa kelele za furaha katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo hayakuwezekana jana, leo yakawezekane. Ile milango ambayo haikukufungukia jana, leo ikufungukie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ule mstari wa sita anasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Leo nimekuombea, pamoja na kwamba umepambana kwa machozi, unajinyima.